Sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani, habari gani mwana Afrika Mashariki ambayo watusikiliza popote pale ulipo, sina budi ya kuwa ni mwenye furaha na bashasha tele kukaribisha katika matangazo yako ya Nihabarishe Nikuhabarishe, nikianza na habari za ndani ya nchi moja kwa moja watupata kutoka hapa Phoenix, Arizona. Baadaye nijielekeze katika habari za kimataifa, na sasa ni wakati wa kujuza yaliyojiri ndani ya nchi, na nianze na muhtasari wa habari na kisha nikupe habari kamilifu. Kuwa chonjo nami mwanzo mpaka pale nitakapotia nanga.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Na tuanze na muhtasari wa habari kutoka hapa Phoenix, Arizona. Mwanamke mmoja amelazwa hospitali baada ya kushambuliwa na mbwa. Na habari nyingine ambayo niko nayo kutoka hapa Phoenix, Arizona, mwanamume mmoja afariki baada ya kupigwa risasi karibu na maeneo ya 51st Avenue na Thomas. Na katika habari za kimataifa ambazo niko nazo hapa ni bandari ya Mombasa yaongeza uwezo wa kuhudumia mizigo. Na habari nyingine katika habari za kimataifa, Ethiopia yapitisha sheria ya kukamata mali isiyoeleweka. Yote haya na mengineyo mengi, karibu kuwa chonjo nami mpaka pale nitakapotia nanga. Mwanamke mmoja amelazwa hospitali baada ya kushambuliwa na mbwa kusini mwa Phoenix. Phoenix Fire iliitwa kwenye eneo karibu na mtaa wa Montezuma na barabara ya Dobbins Alhamis asubuhi. Mwanamke mmoja amepewa matibabu ya majeraha makali baada ya kushambuliwa na mbwa South Phoenix. Mnamo majira ya saa 4 asubuhi Alhamis, wafanyakazi wa matibabu ya Phoenix Fire waliitwa katika eneo la tukio mtaa wa Montezuma na barabara ya Dobbins kwa ripoti za mwanamke kung'atwa na mbwa. Walipofika eneo la tukio, walimkuta mwanamke aliyeng'atwa na mbwa na hapo hapo alikimbizwa hospitali akiwa na majeraha mabaya kulingana na Phoenix Fire. Polisi wa Phoenix wanachunguza kilichosababisha shambulio hilo. Haijulikani ikiwa mbwa hao walimjua mwanamke huyo au mtu mwingine. Hakuna maelezo mengine ambayo yametolewa. Idara ya udhibiti wa wanyama katika kaunti ya Maricopa inachunguza tukio hilo.
Hii ni Habarishe Nikuhabarishe.
Na sasa tuiangazie habari nyingine tukisalia hapa hapa Phoenix, Arizona. Mwanamume mmoja afariki baada ya kupigwa risasi karibu na maeneo ya 55th Avenue na Thomas Road, magharibi mwa Phoenix. Polisi hawajatoa taarifa zozote kuhusu mshukiwa. Mwanamume mmoja amefariki baada ya kupigwa risasi hapa Phoenix magharibi mapema Ijumaa asubuhi. Polisi wa Phoenix wanasema baada ya saa 6 na dakika 15 usiku waliitwa kwenye eneo la tukio kwa ripoti ya mtu kupigwa risasi. Walipofika walimkuta mwanamume mmoja aliyefahamika kwa jina la Samuel Rocha mwenye umri wa miaka 47 akiuguza jeraha la risasi. Mwanamume huyo alipelekwa hospitali lakini baadaye alifariki kutokana na majeraha yake. Polisi hawajatoa taarifa zozote kuhusiana na yoyote mshukiwa katika tukio hilo. Bado uchunguzi unaendelea. Na sasa tuangazie habari ya biashara. Programu ya TikTok imesalia na chaguo chache baada ya mapokezi ya mahakama ya juu yenye shaka. Kufuatia mapokezi makali katika mahakama ya juu, TikTok ina uwezekano wa kuwa na chaguo chache zilizosalia na inaweza kupigwa marufuku nchini Marekani katika wiki zijazo. Baada ya mawakili wa TikTok kufika mbele ya mahakama ya juu Ijumaa na kupokea mapokezi ya kutilia shaka, inaonekana ni njia chache tu zilizosalia kwa mustakabali wa jukwaa nchini Marekani. Iwapo mahakama ya juu itapiga kura kudumisha sheria ambayo Rais Joe Biden alitia saini mwezi wa 4, TikTok itafungwa Januari 19, siku moja kabla ya Donald Trump kuchukua madaraka. Sheria inaitaka TikTok kuachana na umiliki wake wa China na kuuza kwa kampuni ya USA. Ikiwa majaji watatangaza sheria hiyo kuwa kinyume na katiba, TikTok inaweza kuendelea kuwepo kama ilivyo leo kwa Watumiaji wake milioni 70 wa Marekani, karibu nusu ya idadi ya watu wa Marekani. Lakini mwelekeo wa hoja za mdomo za Ijumaa uliweka uwezekano huo kutiliwa shaka. Kuna mambo machache ambayo yanaweza kucheza katika chaguzi nyingine. TikTok imeomba kuongeza muda wa uamuzi wa mahakama ya juu, chaguo ambalo majaji wanaweza kufanya ili kurudisha nyuma hukumu yao ya mwisho. Trump ameunga mkono TikTok akiwakilisha muhtasari wa amicus mnamo Disemba kwa mahakama ya juu ili kutetea nyongeza kama hiyo ambayo ingeleta tarehe ya mwisho ya uuzaji katika muhula wake wa uraisi. Mojawapo ya chaguzi za Trump itakuwa kutoa nyongeza ya siku 90 kwa TikTok kuendelea na juhudi zake za kupata mnunuzi wa Marekani, kifungu kilichoandikwa haswa katika sheria inayolazimisha uuzaji. Walakini, kampuni mama ya TikTok ya ByteDance ya China ilisema haitaadhinisha uuzaji wa programu hiyo ikiwa ByteDance ingeadhinisha mauzo. Kuna wanunuzi wa Marekani walio tayari kununua TikTok, ikiwa ni pamoja na bilionea mtendaji mkuu Frank McCourt. Gutem Hans, profesa wa sheria katika chuo kikuu cha Cornell, alisema TikTok ilikuwa na mwendo mgumu na mahakama ya juu, na akaongeza kuwa anaona kuna uwezekano kwamba majaji watakuwa upande wa jukwaa. Wakili mkuu Elizabeth Prelogar, ambaye alitetea msimamo wa serikali ya Marekani kuhusu TikTok kwa mahakama ya juu, alionyesha wakati wa hoja yake kwamba anaamini kuwa ByteDance inaweza kuegemea katika kuuza kampuni hiyo ikiwa sheria itazingatiwa. Rita McGrath, mkurugenzi wa kitaaluma katika elimu mtendaji katika shule ya biashara ya Columbia, alisema kuwa wanunuzi kama McCourt wanaweka dau kuwa TikTok itaamua kumuuzia mmiliki wa Marekani baada ya yote, ikiwa kampuni itaachwa bila chaguo jingine.
Hii ni Habarishe ni kuhabarishe.
Alama zilipotea na kuharibiwa na moto mkali wa Los Angeles. Mioto mikali inayoendelea katika sehemu kubwa ya kusini mwa California wiki hii imesababisha uharibifu mkubwa na kusawazisha baadhi ya alama za kihistoria za Los Angeles. Moto huo ambao umesababisha vifo na wengine wengi kujeruhiwa kufikia sasa, ulizuka katika hali ya ukame na upepo na kuwaacha maafisa wakihangaika kudhibiti uharibifu huo wa kihistoria. Hali ya ukame wa kipekee na upepo mkali wa Santa Ana umechochea moto hatari huko Los Angeles. Kusini mwa California kumekuwa na ukame usio wa kawaida kwa miezi kadhaa, hata katika misimu ya mvua ya kawaida. Mabadiliko ya hali ya hewa yanapoongezeka, viambatano vinavyosaidia moto wa nyika kuwaka na kuenea. Mchanganyiko wa hatari unaochochea mioto ya Los Angeles, ukavu wa kipekee na upepo mkali, pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa kubadilisha mifumo ya mvua na kufanya ukame kuwa na uwezekano zaidi na mkali. Moto huo wa uharibifu utaendelea kuleta vitisho. Kwa sasa takriban alama zote za kihistoria na za kitalii zimeweza kuharibika. Miongoni mwa uharibifu ambao uliopatikana katika moto huo ni pamoja na msikiti ujulikanao Masjid Al-Taqwa unaopatikana katika maeneo ya Altadena. Michango ya kurejesha ujenzi huo wa msikiti unaopatikana Altadena unawakilishwa na viongozi maarufu wa dini ya Kiislamu kama vile Dr. Omar Suleiman na wengineo.
Hii ni Habarishe ni kuhabarishe. Mtangazaji wako Khadija Hassan. Hii ni Habarishe ni kuhabarishe. Wasikiliza ni Habarishe ni kuhabarishe kutoka Phoenix, Arizona.
Na sasa tuziangalie habari za kimataifa tukijielekeza huko nchini Saudi Arabia. Mjumbe wa Saudia kwa Marekani anaendeleza juhudi za kudumisha usalama wa raia kufuatia moto wa msitu uliopatikana hapa nchini Marekani, Los Angeles. Balozi wa Saudia nchini Marekani, Princess Rehema binti Bandar, alithibitisha Alhamis ahadi ya ubalozi huo kwa usalama na usalama wa raia wa Saudia huko Los Angeles na maeneo ya jirani.
Yaliyoathiriwa na moto wa nyika. Shirika la habari la Saudia liliripoti. Katika taarifa yake, Prince Rehema alisisitiza kuwa ubalozi na ubalozi saidizi wanafanya kazi bila kuchoka kusaidia wananchi walioathirika na moto huo. Alisisitiza kwamba kuhakikisha ustawi wao unasalia kuwa kipaumbele cha kwanza kwa balozi za Saudia nchini Marekani. Alisema timu hiyo inafuatilia hali hiyo kwa ukaribu na iko tayari kutoa msaada wa haraka kwa wale wanaohitaji. Ubalozi na ubalozi saidizi ulijitolea kuhakikisha usalama na usalama wa raia wote wa Saudia katika maeneo yaliyoathirika, aliongeza. Ubalozi na ubalozi saidizi umewezesha timu ya kukabiliana na hali hiyo ili kushughulikia matatizo na kutoa usaidizi unaohitajika. Moto wa nyika huko California umesababisha watu wengi kuhamishwa na kusababisha usumbufu mkubwa katika eneo la Los Angeles, huku maafisa wakijitahidi kuzuia moto huo. Na sasa tujielekeze huko nchini Dubai. Mohammed bin Rashid asherekea siku yake ya kuingia madarakani kwa kumwenzi mkewe Shekha Hindi. Mheshimiwa Shekhe Mohammed bin Rashid Al Maktoum, makamu raisi, waziri mkuu na mtawala wa Dubai, kwa neema yake aliweka siku yake ya kutawazwa kwa mke wake Mheshimiwa Shekha Hindi binti Maktoum, ambaye alimtaja kwa heshima kuwa kitu kizuri zaidi katika maisha yake, msaidizi wake mkuu na roho ya Dubai. Siku ya kuingia Mohammed bin Rashid kama mtawala wa Dubai iliadhimishwa tarehe 4 Januari. Katika chapisho kwenye akaunti yake ya X, Mheshimiwa Sheikh Mohammed bin Rashid alisema kwamba Shekha Hindi anajumuisha huruma, ukarimu na ihsani isiyoyumba. Yeye ndiye moyo wa nyumba yetu, msingi wa familia yetu na nyota elekezi ya safari yangu ya kikazi. Mheshimiwa alimtaja Shekha Hindi kama mama wa mashekha, akimsifu sifa zake na ukarimu wa mara kwa mara. Sheikh Mohammed alimaliza maelezo yake kwa kuwaita kila mtu kuwa mwaminifu kwa wale wanaostahili uaminifu.
Hii ni Habarishe Nikuhabarishe.
Na sasa tujielekeze huko nchini Ethiopia. Ethiopia yapitisha sheria ya kukamata mali isiyoeleweka. Tangazo hilo lililoidhinishwa Januari 9 mwaka 2025 linalenga kuipa serikali mamlaka ya kukamata mali isiyopatikana kupitia mapato ambayo hayajawekwa wazi. Bunge la Ethiopia limeidhinisha mswada wa kurejesha mali na kuwa sheria. Mswada huo uliwasilishwa kwa wabunge mnamo Juni mwaka 2024, ulipelekwa katika kamati ya kudumu ya sheria na haki kwa uchunguzi zaidi. Habari kamili inasoma kwenu na Faudhia binti Idi.
Tangazo hili liliidhinishwa Januari 9, 2025, linalolenga kuipa serikali mamlaka ya kukamata mali inayopatikana kupitia mapato ambayo hayajawekwa wazi. Lengo la msingi la sheria hii ni kuweka mifumo kamili ya kisheria ya kurejesha mali inayohusiana na uhalifu wowote unaoleta mapato, lilisema tangazo hilo. Sheria mpya ambayo inalenga mali inaonekana na isiyoonekana inajumuisha wigo mpana wa mali ikiwa ni pamoja na mikopo ya benki, hisa, bondi na hisa nyingine zenye manufaa ya kiuchumi. Chini ya sheria hii, mali zinazopatikana kupitia njia ambazo hazijafichuliwa zitachukuliwa kwa kukiuka sheria ya uhalifu na ufisadi. Tangazo hili linasema kwamba madai ya kurejesha mali ambayo haijaelezewa yanaweza kuwasilishwa kortini kwa mali inayopatikana ndani ya miaka 10 iliyotangulia, ikiwa thamani ya mradi ambayo haijaelezewa itazidi dola 79,491.
Asante Faudhia binti Idi. Na sasa tujielekeze huko nchini Mombasa. Bandari ya Mombasa yaongeza uwezo wa kuhudumia mizigo. Mbali na Uganda, nchi nyingine zinazotumia bandari hiyo ni pamoja na Sudani Kusini, DRC, Rwanda na Tanzania. Bandari kuu ya Mombasa nchini Kenya imeongeza uwezo wa kuhudumia mizigo kutoka tani milioni 35.98 mwaka 2023 hadi tani milioni 41.1 kwa mwaka 2028.
Habari hii inasoma kwenu na Faudhia binti Idi.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Kenya KPA William Ruto, hatua hiyo inafuatia ongezeko la ujazo wa mizigo bandarini humo. Ruto aliongeza kuwa baadhi ya kampuni kubwa za meli zilichagua bandari ya Mombasa kama kitovu cha kusafirishia na kupokelea mizigo. Alisema Ruto kuwa bandari ya Mombasa inasalia kuwa eneo muhimu la kibiashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na hatua hii kubwa tulioipiga ni dhihirisho la kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika. Kwa mujibu wa Ruto, kitengo cha makontena cha bandari hiyo kilivuka malengo ya kuhudumia makontena milioni 2 yenye urefu wa futi 20 kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 10, huku makontena milioni 2.5 yakiwa yameshughulikiwa katika kipindi cha mwaka 2024. Ruto aliongeza kuwa nchi ya Uganda inasalia kuwa taifa la kwanza lenye kutumia bandari hiyo katika ukanda wa Afrika Mashariki, likiwa limetumia bandari hiyo kupitisha tani milioni 8.81 za mizigo 2024 kutoka tani milioni 7.11 2023. Nchi nyingine zinazotumia bandari hiyo ni Sudani Kusini, DRC, Rwanda na Tanzania. Ruto alisema uwekezaji unaoendelea katika bandari hiyo unalenga kuongeza ufanisi zaidi wa utoaji huduma katika eneo hilo.
Asante binti Faudhia Idi kwa habari hii kutoka Mombasa. Hatuna budi ya kufikia tamati na kuhitimisha matangazo yetu kwa siku ya leo. Kushukuru wewe ambao uliweza kuungana nasi mwanzo mpaka hivi sasa tuafikia tamati. Kutakia siku iliyokuwa njema na yenye baraka tele, nguvu kazi za nchi zetu, na sina budi ya kusema masalama.